Mei 13 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara ya kushitukiza katika kitengo cha ukaguzi wa mizigo na abiria cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere upande wa uwanja wa zamani, yani Terminal 1, na kubaini kuwa mashine za ukaguzi wa mizigo hazifanyi kazi. Rais Magufuli aliyekuwa amewasili katika uwanja huo akitokea jijini Kampala nchini Uganda alikokwenda kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, ghafla aliamua kwenda katika sehemu ya kuwasili abiria na kisha kuelekea moja kwa moja zilipo mashine za ukaguzi, yani scanning machines, na hali ilikuwa hivi.
Marhaba, mjambo sana. Marhaba, mjambo. Mjambo sana. Mjambo sana. Vipi hapa mnaendeleaje? Nani mkubwa wa hapa? Wametukimbia. Vipi mnaendeleaje hapa? Mna challenge gani?
Naendelea kusema
Imeharibika tangu lini?
na miezi miwili.
Au waliharibu?
Hapana, hapana, haiharibiki.
Kusudi vitu vile vinapita tu. Ipi inayofanya kazi?
Hiyo ndio inafanya kazi.
Hiyo ndio inayofanya kazi.
Ndio.
Mnapitishana mizigo mingi hapa. Mbona leo hakuna mtu anayepitisha?
Wanaopita huku ni hawa wanaotumia ndege ndogo, na mara nyingi wanapita kule upande wa pili, kwa sababu hii sana sana inatumiwa na stafu, kwa sababu upande wa kuingilia ni upande wa pili.
Ndio. Kwa hiyo hii inafanya kazi.
Ndio.
Jaribu kuiwasha. Hayupo anayewasha.
Yupo.
Hebu ajaribu asikuiwashe. Nione inavyofanya. Au na yenyewe haifanyi kazi. Iwashe tu mama, nione angalau inafanya kazi. Mbona haiendi tena?
Mzigo.
Haya, weka basi ngoja. Sije ukakatalia humo humo. Niambie tu mama kama inafanya kazi au haifanyi kazi. Ni mbovu. Kwa hiyo bosi wenu alikuwa ananidanganya. Imeharibika nayo tangu lini? Sogea hapa tu uje uniambie. Unajua msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwani unafikiri nimekuja huko kwa makosa? Njoo niambie tu hapa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edmund Ivan Kabushemera.
Unaitwa
Edmund Ivan Kabushemera.
Kabushemelea.
Kabushemera.
Haya. Niambie kwa nini hii haifanyi kazi sasa? Sema tu ule ukweli.
Imeharibika, kuna spare imeharibika na taarifa iko kwenye uongozi.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo miezi mingapi imeharibika?
Imepita miezi 2 sasa.
Miezi miwili. Na ile?
Ile ana muda mrefu kidogo.
Sasa rafiki yangu yuko wapi? Mama, njoo basi uniambie. Uliniambia hii inafanya kazi, hiyo ndio imeharibika.
Inaofanya kazi ni walkthrough, mheshimiwa.
Wewe zungumza tu vizuri. Tulipokuwa tunazungumza pale naingia, ulisema hii ndio imeharibika, vifaa vimeagizwa, hii inafanya kazi. Situbu tu useme nimekosea, nimekudanganya.
Ndio.
Unataka tena unibishie na mimi ndio ulinidanganya, si ndio?
Hapana, sio nakubishia mheshimiwa. Inayofanya kazi ni walkthrough kwa sababu abiria wanapita upande wa huku.
Mimi nilikuwa naulizia hiyo mashine pamoja na hii, kwa sababu hapa ipo bidhaa nyingi zinapita hizi.
Labda tuende kwa upande wa wanakopitia abiria. Hapana, ni upande wa pili, sio hapa mheshimiwa.
Kwani hapa mpitishi vitu?
Hapa ni kwa staff, wanapita staff.
Ni arrival.
Ni arrival, wanapita staff.
Arrival lounge.
Arrival ni, kwa hiyo staff wote huwa ni arrival.
Hii ni arrival lounge. Ile
Staff wanapitia kule mheshimiwa.
Huyu anasema ati hapa wanapita staff tu. Mama, mbona unataka kunidanganya sana?
wanaofanya hapa.
Unajua mimi usinichoshe. Ni vizuri uzungumze ukweli tu. Kwa nini nimeanzia hapa? Uwezo ukajiuliza tu.
Ndio mheshimiwa.
Sasa sipendi kudanganywa. Ukinidanganya nitachukia sasa hivi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe umenidanganya kwamba hiyo ndio mbovu, hii ni nzima. Nikawambia muiwashe hiyo nzima. Hiyo nzima. Huyu amezungumza vizuri ukweli kabisa, leta na mkono. Wewe ni msema kweli, ni mpenzi wa Mungu. Umesema na hii ni mbovu kwa miezi miwili. Tukaanza tena kuzungumza, nikamwambia wewe siomba tu msamaha. Baadaye ukaniambia hii ni arrival.
Lounge.
Mara unasema hii ni ya staff tu. Kwa hiyo staff ndio mnawakagua tu. Zile ndege ndogo wanavyobeba mizigo yao inapitia wapi?
Inapita upande wa pili, mashine wanapopitia abiria kupita upande wa pili, mheshimiwa.
Na wanapofika na ndege zao.
Wanapofika wanapita huko.
Sasa wakipita hapa, akija na meno ya tembo utayajua.
Huwezi kuyajua.
Akitoka kwenye mbuga za wanyama kule amepakia hata mijuzi utajua.
Huwezi kuyajua.
Akija kule na dhahabu au na almasi akapitia hapa utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Akija hapa amepakia na ndege zake ndogo kule akaja hata na madawa ya kulevya utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Sasa si ndio ungezungumza tu ukweli. Wewe huwezi ukajiuliza kwa nini nimeanzia hapa.
Ni kweli mheshimiwa, nimekosea.
Kwa hiyo umekosea, umenidanganya.
Nimekosea, lakini ni taarifa niliyokuwa nayo kwa sababu mimi niko Terminal 2.
Kwa hiyo anayekaa hapa ni nani?
Terminal 1.
Ni nani anayehusika hapa?
Manager wa Terminal 1.
Jamani mnisaidie, bosi wa hapa ni nani?
Mimi ni kiongozi wa upande wa security Terminal 1,
Manager Terminal 1.
Ndio.
na kuna kiongozi ambaye ni manager.
Kiongozi wenu mkubwa kabisa ni nani?
Ni manager sasa hivi yupo acting, anaitwa Novia.
Yuko wapi huyo Nevia?
Ndio amekuja hivi karibuni. Huyu hapa.
Kwa nini vifaa havifanyi kazi na unapitisha tu mizigo inayotoka na ndege hizi za watu ndogo ndogo zote zinapakia hapa na hapa ni arrival. Kwa hiyo wanapita na kila kitu tu. Tatizo ni nini? Niambie mama.
Hizi mashine ziliharibika, zilipotea ni muda mrefu kidogo, wakasema kwamba zitafanyiwa matengenezo.
Zimeharibika kwa muda gani? Wewe si wanasema ni mgeni.
Mimi ni mgeni na muda wa mwaka mmoja na miezi
Una muda gani? Mwaka mmoja bado ni mgeni tu. Ehe.
mwaka mmoja.
Na mimi ni mgeni basi kwa njia hiyo, kwa sababu mimi sijamaliza hata mwaka. Kwa hiyo tatizo, mizigo yote inayokuja huwa ikaguliwe hapa. Ina muda gani imeharibika?
Sijafahamu sana muda gani.
Ulipokuja wewe ilikuwa haifanyi kazi.
Nimekuja ifanye kazi nikaambiwa
Kwa hiyo ulipokuja hapa mwaka mzima na kitu ilikuwa haifanyi kazi.
mimi nilikuwa Terminal 2, nimekuja Terminal 1
Umesema hapo na mwaka mmoja na miezi mingapi?
miezi kwa Terminal 1.
Mwaka mmoja na miezi.
Kwa Terminal 1 ni kipindi hiki, ila Terminal 2 na mwaka mmoja
Hapa una muda gani?
na miezi 4, mitatu.
Miezi mitatu minne. Tangu uje hapa hizi mashine hazijawahi kufanya kazi.
Sijawahi.
Hazijawahi. Kwa hiyo uliniambia ile mashine ina miezi miwili, kumbe tangu huyo aje bosi wako miezi minne mashine haijafanya kazi na yeye haijafanya kazi. Mliripoti kwa nani sasa wewe kama bosi?
Mimi nilipokagua nilimchukua in charge wa security ambaye ni Mr. Kamshomero, akaliandikia ripoti kwa sababu ni issue za security.
Ndio. Ndio.
Wakatolea taarifa wakasema kwamba zitatengenezwa kwa mkurugenzi
Mkatoa taarifa kwa nani wewe bosi? Nani mkurugenzi?
Mr. Rwegasha.
Rwegasha ndio nani? Madafa.
Ni mkurugenzi wa airport.
Wewe si ndio husika na haya au wewe husika? Wewe husika. Ni nani anayehusika sasa? Ni polisi au watu gani wanaohusika? Niambie tu.
Ni manager usalama ndio, na yeye ni Mr.
Ambaye ni nani?
anaitwa Mr. Ngarapi. Tuko chini yake, mimi kama in charge wa Terminal 1.
Kwa hiyo meneja usalama wala hajali hivi vifaa havifanyi kazi kwa miezi minne na kitu, wanapitisha tu mizigo ya kila aina, madawa ya kulevya, takataka zote zinapita tu, nobody is responsible.
Ana taarifa ya uharibifu huu, na kwa jinsi ninavyoelewa boss, mheshimiwa, ni kwamba mizigo yote inayokuja kwa sababu inakuwa imepitia kwenye security kwenye viwanja vingine, inapita kama kawaida, kunakuwa na customs.
Ana taarifa yeye au ziliharibiwa hizi mashine kwa makusudi? Ndio. Una uhakika gani kwenye viwanja vingine kama security zinafanya kazi, ikiwa hii security ya hapa Dar es Salaam haifanyi kazi? Una uhakika gani uwanja wa Geita unafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Katavi vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Biharamulo vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Bukoba vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Musoma vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Manyara vinafanya kazi, ikiwa hapa Dar es Salaam makao makuu havifanyi kazi?
Hilo siwezi nikalijibia kwa sababu ndio mfumo uliopo kwamba hapa kwa ujumla hizi mashine.
Wewe ndio manager?
Mkurugenzi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe ndio mkurugenzi? Kwa nini vifaa hivi, unaitwa nani?
Ndio mheshimiwa. Mimi naitwa ndugu Paulo Rwegasha.
Kwa nini vifaa hivi maraba?
Shikamoo mheshimiwa.
Kwa nini vifaa hivi vyote havifanyi kazi?
Mheshimiwa, ile mashine pale haifanyi kazi, ililetwa tu kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Kwa hiyo hapa imehifadhiwa.
Hapo tumehifadhiwa, tunajenga store mahali pa kuiweka. Mashine ambayo ilikuwa inafanya kazi ni hapa X-ray machine ya astrophysics, lakini kwa bahati mbaya imeharibika spare. Kwa hiyo mkandarasi
Imeharibika lini?
ina karibu wiki mbili.
Unajua bwana, si wewe ukuwa hapa.
Ndio. Ndio.
Information nilizopewa hapo ukianza kunidanganya nitachukia.
Asanteni, nisamehe mheshimiwa.
Sasa naomba ujitahidi uwe mkweli. Nataka ueleze ukweli. Unajua ukweli ni mzuri sana.
Kweli mheshimiwa.
Haya, eleza sasa ukweli. Usije ukaniambia hii imeharibika kwa wiki mbili. Otherwise nitajua umefanya kwa makusudi, nitamwambia kamishna kushika kabulaze rock up. Sema ukweli. Ukizungumza ukweli kuna ubaya gani?
Mheshimiwa, mashine hii imeharibika,
Ina miezi mingapi imeharibika?
haina miezi. Inaweza kuwa kati ya wiki mbili mpaka mwezi mmoja, kwa sababu taarifa ndio imeletewa and then lakini
Umeletewa lini wewe taarifa?
takriban mwezi mmoja wameleta kusema kwamba inapata,
Kwa hiyo kama umeletewa taarifa mwezi mmoja kwamba imeharibika, maana yake imeharibika wiki mbili.
ilikuwa ina hit
Ni kipi?
ikipata.
Don't mention of heat and cooling, wala hii haikusaidii.
Ndio.
Wewe nieleze hii mashine imeharibika lini? Ukianza kuzungumza heating and so on, ikisha heat maana yake zimeharibika. Maana yake integrated circuit zake zimeharibika.
Mheshimiwa,
Sasa unataka kuniambia nini?
tuseme mwezi mmoja, lakini baada ya kupata taarifa nilichukua hatua, nikawasiliana na anayezitengeneza kwa sababu zilikuwa under warranty.
Sasa labda nikuulize tu ni short, najua utajitahidi kunidanganya. Hawa wanaokuja wa ndege ndogo ndogo hapa si ni arrival, mizigo yao mnaipimia wapi?
Ndio. Ndio. Wanaokuja na arrival,
Na wewe si ndio in charge wa security?
hapana. Mimi ni mkurugenzi wa kiwanja.
Sasa kama ni mkurugenzi wa viwanja, kwa nini hata hawa arrival wasingekuwa wanapita hivi wanapelekwa kwenye mashine zinazofanya kazi?
Hapa tuna screen wanao depart pamoja na mizigo yao yote, lakini
Jamani, hapa ni arrival.
arrival huwa kuna customs ambao tumeweka hapa kwa sababu mizigo ya domestic mara nyingi huwa hatuikagui.
Jamani, haya bana. Ndugu zangu, najua mmeshaona nchi yetu inavyochezewa ni ya maajabu. Sasa sijui nimwagize nani hapa? Nani wa kushughulikia hapa? Mko wakurugenzi hapa, wewe kamishna wa polisi, mkurugenzi wa usalama, Madafa njoo hapa. Shughulikieni, muhakikishe hizi mashine zinafanya kazi na mchukue hatua. Inawezekana ni sabotage ya makusudi. Haiwezekani vifaa hivi vikaharibika kwa zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu, alafu nobody is concerned. Hii ndio arrival, kila kitu kinaingia hapa. Meno ya tembo yanapitia kwenye